Ilipatikana kwenye sanduku nje ya nyumba moja eneo la Kamakis huko kaunti ya Kiambu. Maiti hiyo ilikuwa imewekwa kwenye sanduku lililowekwa ndani ya gunia.
Wakazi wa kijiji cha Mijikenda Ruiru, kaunti ya Kiambu waliamkia tukio la kushangaza baada ya sanduku hili ambalo lilikuwa na mwili wa mwanamke kupatikana nje ya jengo moja la kukodisha eneo hilo. Tukio hili limewaacha wakazi vinywa wazi na maswali mengi, huku wengine wakihofia usalama wao.
Vile ilikuwa imefungwa, inaonekana kama ni mzigo ulikuwa umewekwa hapo, mtu ako tayari kubebewa ama kubebwa. Kwa hivyo mpaka sasa ilikaa sana, watu wakajiuliza ni aina gani ya mzigo, na wale walichungulia wakaona dalili za maiti ambayo imewekwa katika briefcase, alafu inafungwa mzuri na ikawekwa kwa gunia.
Afisa wa upelelezi wa jinai eneo la Ruiru, Justus Ombati, amesema kuwa mwili wa mwanamke huyo bado haujatambuliwa na huenda alikuwa kwenye umri wa miaka 20. Chifu wa eneo hilo ameshutumu vikali kitendo hicho na kuwataka wakazi kutoa habari zozote kuhusu tukio hili ili kusaidia kwenye uchunguzi.
Tumeshangaa sana kwa sababu kitendo kama hichi katika location yangu ya Gikumari, katika vijiji vyangu vyote 14, hata hapa Mijikenda hatujawahi ona tendo kama hili. Lakini nimeongea na wananchi nikawaambia waweze kutujulisha chochote kile ambacho wanaweza kuwa wanajua kulingana na huu mwili ambao tunaona umewekwa hapa, na kulingana na vile tuna kikisia tunaona kama huu mwili ni kuletwa, kwa sababu hakuna mtu amepiga ripoti katika hiki kijiji akisema jamii yake ama rafiki yake amepotea.
Mwili wa marehemu ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya City ukisubiri uchunguzi zaidi baada ya maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ruiru kukusanya ushahidi na maelezo ambayo yatawasaidia kutambua mwili. Muthoni Mburu, Runinga ya Citizen.
Watu wawili wamefariki huku wengine saba wakilazwa katika hospitali.